Ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Susan Wangari ambaye ni mkewe gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 80,000 pesa taslimu. Hii ni baada ya kutiwa mbaroni akiwa pamoja na washukiwa wengine 13 kwa madai ya kuendeleza ujenzi katikati ya jiji pasi na idhini kutoka kwa kaunti ya jiji la Nairobi. Sycilia Wakesho ametuandalia taarifa hiyo ambayo imeibua hisia baada ya gavana Mike Sonko kuweka wazi mawasiliano kati yake na gavana Waititu aliyekuwa akimsihi kuachiliwa kwa mke wake.
Mwendo wa saa 8 katika mahakama ya kaunti la jiji la Nairobi, Susan Wangari ambaye ni mkewe gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alisomewa mashtaka ya kuendeleza ujenzi wa jengo kwenye barabara ya Koinange pasi na kibali maalum kutoka kwa kaunti ya jiji la Nairobi. Madai aliyoyakanusha, huku hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mary Mwangi akimwachilia kwa dhamana ya shilingi 80,000 pesa taslim.
Mention 6 September to confirm and fix a hearing date.
Awali kukamatwa kwa Susan hata hivyo kulizingirwa na sarakasi baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kuanika wazi mawasiliano kati yake na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu aliyekuwa akishinikiza kuachiliwa kwa mkewe na washukiwa wengine 13.
Eh bwana, wewe unakumbuka vile tumezunguka Nairobi na wewe?
Sawa my brother.
Na bado tunaenda mbali. Hakuna mbali tunaenda, bado tunaenda.
Hao wengine wapigie mdosi, wacha mimi niwachilie mama.
Waachia watu wote, waachilia mimi mtoto yangu iende kama bila mama.
Hiyo ni order from above. Mimi nawachilia mama, hiyo mama anavunja sheria. Hiyo order itoki kwangu, inatoka kwa mdosi huko juu. Wewe pigia mdosi, pigia mdosi. Halo?
Ate?
Pigia mdosi.
Nimpigie mdosi wa nini na wewe ndio kama sasa?
Ah, lakini sasa order imetoka kwa boss, order imetoka juu.
Ate?
Order imetoka juu boss. Unajua pia wewe pia usiropoka ropoka sana. Unaona boss anapigana na corruption. Unaona anasema ati wacheni perererere corruption. Unajua hiyo itakupiga. Wacha mimi naachilia mama, mimi navunja sheria naachilia mama because wewe ni colleague wangu na yeye ni first lady kama bibi yangu. Mama namwachilia saa hii. Lakini hao wengine pigia mdosi.
Hapana, hapana, bila deal na wewe.
Pigia basi, pigia Waita. Pigia.
Wachana na mdosi wewe, bila deal na wewe mwenyewe.
Order. Sikia order. Unajua mimi Nairobi nimekaliwa, order imetoka juu.
Hapana, wewe ndio unanisaidia, sio hawa.
Mimi nasaidia mama. Ebu haya, wacha niwachilie mama kwanza, anatoka saa hii.
Ungeniachilia kila kitu, wewe waachilia hao watu wengine.
Alafu kuja nikupatie approval.
Ate?
Ukuja nikupee approval. Ukiwa free.
Si ndio, lakini sasa wewe waachilia watu bana.
Haya, wacha nijaribu.
Mwanakandarasi Robert Rukwaro aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim, huku washukiwa wengine 12 wakiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 80,000 pesa taslim. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu. Sycilia Wakesho, KTN News.
Basi mtazamaji, habari ndio hiyo. Tukiendelea, wakazi wanaoishi kando ya reli katika mtaa wa Dandora wameachwa bila makao kufuatia shughuli ya ubomozi wa majengo yao. Wakazi hao wameshtumu ubomozi huu ambao ulifanywa na shirika la reli. Caroline B ana taarifa hiyo.
Msururu wa ubomozi ulishika kasi Jumatano katika eneo la Dandora. Wakati huu majengo yaliyokuwa kando kando mwa barabara ya reli yaliangushwa, huku tingatinga ikihakikisha kuwa hakuna jengo lolote lililoachwa limesimama. Baadhi ya majengo yaliyobomolewa yakiwa makanisa matatu.
Tuko na huzuni mingi sana kwa sababu hata Sunday haijulikani kutakuwa namna gani kwa sababu ya washirika wetu. Ile kitu naweza sema mchungaji wetu ameumia sana.
Tulipewa notice ya tulipewa date 19 na tuseme ni kama 1 month ama 3 weeks. Kusema ukweli haikutosha.
Waumini wake waliachwa wakiokota mabaki muhimu kwenye vifusi kama vile mabati, nyaya na kadhalika. Wakazi wa eneo hili wanasema kuwa walipewa ilani ya kuhama na kujuzwa kuhusu mipango ya ubomozi tarehe 19 mwezi Julai na wakapewa hadi tarehe 8 mwezi huu kuondoka. Wengi wao wanadai kuwa hawakuwa na pahala mbadala pa kuhamia na muda ulikuwa mfupi mno kutafuta fedha upya.
Wakati tulikuwa tunanunua, tulikuwa tunaenda kwa kanjo, unalipa ndio unapewa barua kuonyeshana wakati kanjo inakupea, nao ndio wako na plan ya Nairobi, ulikuwa unajua haiko kwa reli.
Ubomozi huo ulioendeshwa na shirika la reli ili kurejesha ardhi ya umma yamekashifiwa pakubwa na wamiliki na wapangaji wa majengo hayo.
Katika wakati wa kampeni tulikuwa tunaona viongozi wetu hapa. Sasa kuna kiongozi hata mmoja tumeshuhudia hapa. At least kuambia wananchi ni pole kuhusu hii jambo imetendeka. Hakuna kiongozi hata mmoja tumeona.
Kulingana na wakazi, ubomozi huo ulianza mwendo wa saa 12 asubuhi na unakisiwa kuendelea kwa muda wa siku 3. Wasimamizi wa shirika la reli hawajazungumzia lolote kuhusiana na zoezi hilo na juhudi za kuzungumza na baadhi yao ziliambulia patupu. Hivi majuzi, serikali ya kaunti ya Nairobi ilitangaza mipango yake ya kurejesha ardhi za umma ambazo zimenyakuliwa kupitia njia tofauti. Caroline B, KTN News.
Na mtazamaji, tukitoka Dandora hapa jijini Nairobi tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambapo maafisa wa polisi wameupata mwili wa mwanamke uliokuwa umetiwa kwenye begi bila kichwa na miguu katika kaunti hiyo ya Kakamega, kisa ambacho kimewatia wasiwasi wakazi waliokuwa karibu na eneo hilo ambapo palipatikana mwili huo. Willy Lusige anaarifu.
Wanasema ukistaajabu ya Musa hujayaona ya Firauni. Wakazi wa eneo la Iguhu walipigwa na butwaa baada ya kuamka na kulipata begi lililokuwa na mwili wa mwanamke uliokatwa kichwa na miguu kando kando ya mto Linda Bitasa katika barabara ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu, mita chache kutoka panapojengwa daraja.
Wananchi wa hapo wanapata riziki zao kwa kuokota mchanga. So leo asubuhi walipoenda hapo kwa mahali yao pao ya kazi wakakuta sanduku. Walipoangalia hiki sanduku inakaa suspicious.
Wachimba mchanga waliokuwa wamefika mtoni kuendelea na shughuli zao waliliona begi hilo, na walipolifungua ilikuwa ni hali ya mguni ponye, kwa kuwa hawangehimili walichokiona.
Vijana wenye wanatoa mchanga hapa ndio walipata asubuhi, lakini hawakujua chenye iko ndani. Kuja kuangalia, tumepata mauaji yamefanyika.
Wakaweza kufungua hiyo sanduku wakakuta ni mwili ambaye haina kichwa, kichwa imekatwa imeenda, hatujui iko wapi, miguu pia hakuna, so ilibaki tu mwili katikati.
Mwili huu ulikuwa umefunikwa kwa blanketi huku ikidaiwa kichwa na miguu ilikuwa imekatwa kwa kutumia msumeno. Maafisa wa polisi wamesema wameanzisha uchunguzi wao na mwenda zake bado hajatambuliwa, wakifanya uchunguzi wao ili kumtambua. Polisi wamesema inawezekana kuwa mwathiriwa aliuawa kwingine huku sehemu za mwili wake zikikatwa kabla ya kutupwa eneo hilo. Mwili wa marehemu umelazwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kakamega.
So far hatujajua ni kwa nini hiyo mwili ilitupwa hapo ama hiyo mtu aliuawa kwa nini.
Willy Lusige, KTN News, Kakamega.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, maafisa wa KWS wamemuua kiboko moja katika eneo la Langalanga, kaunti ya Nakuru. Kiboko huyo anaripotiwa kuhepa mbuga ya wanyama ya Nakuru na kujificha kwenye maji taka ambayo inapatikana karibu na makazi ya watu eneo la Langalanga. Mwanahabari wetu Elphas Lagat ana taarifa hiyo.
Maafisa hao wakiwa kazini, ila kazi yao hii leo ni kuzoa mzoga wa kiboko ambaye walimuua kwa kumpiga risasi mwendo wa saa 5 asubuhi.
Wangetuachia nyama ingekuwa poa, lakini bado hata siku nyingine nyati zikitoka tu hapa ndani bado zitusumbue, wanakuja wanaua na wanaenda nazo, wanasema ati ni mgonjwa, na sisi ndio waathiriwa.
Taarifa zinaibuka kwamba kiboko huyu aliishi kwenye maji taka kwa kipindi cha miaka 2 baada ya kutoroka mbuga ya wanyama ya Nakuru.
Na wakati jioni ama usiku, asubuhi mapema, wakati tunafanya kazi huwa tunampata. Bahati mzuri hajaidhulumu, lakini maafisa KWS wameiondoa, ni vizuri. Tutafanya kazi bila uoga.
Licha ya mtazamo ya kwamba kiboko huyu alikuwa tishio la usalama kwa wakazi, hisia tofauti zinazidi kuibuka, wengine wakiwa na maoni kwamba maafisa wa KWS wangemnasa kiboko huyo pasi na kumuua.
Wangeidunga sindano vile wanadunganga, waibebe, waipeleke GMU kuliko kuipiga risasi kuiua.
Kisa hiki kinatokea siku chache baada ya maafisa wa KWS katika eneo la Naivasha kumuua kiboko mwingine karibu na ziwa la Naivasha baada ya mtu mmoja wa kiasili ya Uchina kuvamiwa na hatimaye kuuawa na kiboko.